Mwanachama bora katika CPCT kwa kutimiza majukumu yake yote ya kikanisa, michango na uhudhuriaji wa mikutano yetu. Kwa hivyo tunajisikia fahari kuwa nanyi katika kazi kubwa hii ambayo imetendeka. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu Mkuu Dr. Brown Mwakipesile, ninayo heshima kubwa kwako na kwa uongozi wote wa kanisa la EAGT kusimama mbele yenu kutoa salamu za taasisi yetu. Pamoja na salamu hizi, napenda nitoe pongezi nyingi kwa kazi kubwa ambayo imetendeka mahali hapa. Kwa kweli imemuinua Mungu kwa kiwango cha kimataifa, sio cha kitaifa. Muda wangu ni mdogo tu na mambo yangu ni machache, lakini nataka niwaambie ya kwamba EAGT chini ya uongozi wa marehemu Askofu Moses Kulola pamoja na wewe na wengine wote mlifanya kazi kubwa ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kila mahali. Haikuwa kazi ndogo. Kwa kweli ilikuwa inamuumiza shetani na ilikuwa inampa adabu kubwa. Kwa hivyo mnapopitia changamoto, shetani anafanya malipizi. Kwa hivyo sasa kama mna hizo hatuiti matatizo, tunasema changamoto. Kama mwenyekiti, nataka niwapongeze sana kwa sababu mungelikuwa mnashuhudia changamoto, ulimwengu usingewaelewa. Leo mnashuhudia kazi ya Injili kuliko changamoto. Ndugu mgeni rasmi, huu ndio ushuhuda wa kutosha ya kwamba EAGT inaendelea na majukumu yake ya kawaida, wala haijishughulishi na changamoto, maana changamoto sio tu kwa EAGT, ni kwa kila dhehebu, na changamoto ni kwa kila ndoa, na changamoto ni kwa kila familia, na changamoto ni kwa kila taifa, na changamoto ni kwa kila binadamu. Kwa hiyo ninyi imarikeni katika Bwana. Mimi kama rafiki yenu na sehemu ya utumishi wenu, nawaombea baraka za Bwana nyakati zote. Wakati nilipokuja kwenye kusimikwa kwako, nilisema kwamba yeyote yule anayedhani siku moja EAGT inaweza kuanguka atangoja sana sana sana. Lakini nikawaambia, neno la mwisho niliwaambia EAGT, neno la mwisho nilisema EAGT ni imara kuliko jana. Taasisi nyonge na dhaifu haiwezi kuendesha miradi mikubwa namna hii, haiwezi kujenga miradi mikubwa namna hii. Kwa kweli niwashukuru sana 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 kwa kazi hii. Nirudie kusema huu ni ushuhuda halisi. Nawashukuru kunialika, maana mungeendesha mambo yenu hata bila kunialika, lakini mmenipa heshima, nimepokea kwa unyenyekevu mkubwa, na ni kwa sababu hata wakati tunaweka jiwe la msingi ulikuja ukatuchangia. Tena wakati wa ufunguzi wa ofisi yetu pale Ihumwa ulikuja kwa shirikiana nasi. Ni wazi ya kwamba EAGT si tu ni mwanachama wa CPCT, lakini ni rafiki wa kanisa changa la Elim Pentecost Tanzania. Nawapenda sana. Niwaachie neno la mwisho kabisa katika Zaburi ya 84 mistari michache. Biblia inasema, maskani zako, mstari wa kwanza, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imeonea shauku nyua za Bwana, naam na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Amen. Uzuri huu unatosha kuwapa ninyi kiburi katika nchi na kumtukuza Mungu bila kuogopa. Mungu awabariki. Asanteni sana, napokea heshima hii. Katibu mkuu, asante kwa mawasiliano.
Pigeni makofi mengi. Ongeza tena makofi mengi kwake. Thank you. Waliompa jina Konki hawakukosea. Huyu ni Konki Master. Unajua kuna mtu mwingine anaongea, ni wakati anakuja ni